Inakuwaje mwana?
Poa, inakuwaje baba?
Eh bwana, mmeweza kutoa sare lakini kubwa inasemekana kwamba mmebebwa goli la penalti.
Sisi kwanza, mimi kama mimi au mashabiki wa Yanga, sisi tunaumia kwa sababu sisi unajua kutoa sare na timu mbovu ya kawaida kama Simba leo inauma, ujue inaumiza. Kutoa sare na timu mbovu kama ya Simba leo inauma kwa kweli. Mimi naumia mimi kama mimi. Lakini swala la kubebwa sio kweli. Kubebwa sio kweli. Refa alikuwa fair, amechezesha mpira vizuri, timu zimeshambuliana. Nadhani mpira ulikuwa na kasi sana nafikiri. Kwa sababu kila walivyokuwa wanajaribu Simba kushika mpira, Yanga walikuwa wanaenda kwa kasi, Yanga walikuwa na mipango, Yanga ilionekana wana mipango ya kushambulia kwa kasi zaidi, kwa counter attack. Tofauti na Simba. Simba walikuwa wanapiga pasi fupi fupi. Hiyo Yanga waliwini na Mwalimu Kaze ameonesha sasa ule uwezo wake kwamba Yanga imebadilika. Leo Simba alikuwa anakufa goli 3 au 4. Nafikiri wewe mwenyewe umeona. Sema Mungu alikuwa wa kwao. Mungu alikuwa wa kwao, ameweza kupata sare na sare ambayo imewabeba kiukweli. Ila sisi akijaribika kitu, dhamira yetu ni kuchukua ubingwa na tutapambana mpaka pale tutakapofikia kuchukua ubingwa. Ila nawaambia Simba kwamba wajipange, wasajili wachezaji. Hawa wazee wamepitwa na wakati. Kama ulivyoona Onyango yeye nani?
Lakini yeye si ndio ameua Onyango?
Ule ni mpira uliokufa, umeona? Imepigwa kona, mtu akapanda hewani, akapiga kichwa, yote anaweza akafunga. Lakini tunawaambia Simba wao waandae timu. Bado hawana timu ya kucheza na Yanga. Simba bado hawana timu ya kucheza na Yanga. Haji Manara, nataka nimwambie kauli moja Haji Manara, nimsaidie. Acha kuwadanganya, acha kuwadanganya mashabiki wako. Timu hauna. Simba hakuna kitu. Sasa leo wameona, nafikiri wameona. Labda kama
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu marefa waliowaleta leo uwanjani sijui ni marefa sita wa kazi gani. Mimi nahisi wale muamala wamesoma kutoka GSM, wale marefa ndio kile walichokuja nacho leo. Matokeo walikuja nayo kutoka uwanjani, wamefika na matokeo yao, wanajua wanashinda goli 2 au 3. Kwa sababu refa mchezaji wa Simba anakatwa, hana habari na mchezaji wa Simba wala hamwangalii mchezaji wa Simba kama Chama. Kapigwa mtama Luis Jose Miquissone kwenye 18, kapigwa mtama. Sasa sisi tunawaonya TFF, tunawaambia marefa wa Simba na Yanga aidha watoke Zanzibar au watoke nje ya nchi. Tunawaomba chonde chonde, marefa wa hapa wako kama sisi mashabiki, wanafanana na sisi tu, wana Usimba na Uyanga. Chonde chonde, please nawaomba wafanye, wanaharibu sana watu, tunalipa hela nyingi kwenye mpira brother, tunaumia. Kwa nini? Kwa nini?
Wanasema kwamba nyie mlikuwa mnakufa goli 3 au 2. Hiyo unaweza ukaiweka wapi?
Kwanza ngoja nikwambie, Yanga ni timu dhaifu sana kwenye ligi. Na kwanza mimi sioni nafasi ya Yanga kushika nafasi ya 3 wala ya 4 kwenye ligi. Nafasi ya kwanza mimi naamini ni Simba ama Azam peke yake basi. Yaani hapo nimeenda. Yanga nafasi yake ni ya 4 au ya 5. Namungo anafanya vibaya sasa hivi, lakini naamini atarudi kwenye nafasi yake ya 3. Yanga atakuwa kwenye 4 5. Nawaambia wazi wazi, washabiki wote hawa hapa wanijibu kama anaweza. Wanijibu iko wazi. Huyu.